Kitu ambacho polisi watakachobugi kwenye maandamano ni pale watakapothubutu kuwapiga wananchi. Hapo ndo vurugu itakapoanza. Nakwambia polisi watakufa sio chini ya watano. Wakileta huo upuuzi wao wakiufanya, watakufa polisi sio chini ya watano. Hii sio muda wa kuweza kuwapiga wananchi kama jinsi wanavyofanya watu wanaoenda kwenye kesi ya TunduLissu. Watakuwa wanajichimbia kaburi wao wenyewe, wao ndo watakaosababisha vurugu. Kwa hiyo maaskari kwenye maandamano, bora mkae pembeni, muangalie wananchi, muwasikilize wananchi wanachokitaka, muwalinde. Lakini mkileta kimbelembele kwa sababu ya kuweza kumtetea king'ang'anizi, king'ang'a ambao wanataka alinde mali zake, kitawatokea puani. I'm telling you bro. Kwa hicho ndo kitu ambacho kitatokea. Polisi mkisababisha vurugu, mkipiga wananchi, yani kwa sababu hata kama mimi nitakuwa mpole bro, ukija ukinipiga sitovumilia, yani sitovumilia, nakufa na wewe. Yani ndo kitu ambacho kitakachoenda kutokea. Polisi msipige wananchi. Maandamano yapo kama kawaida, lazima tutoe mafisadi. Maandamano yapo kama kawaida, watu wanatetea nchi yao. Lakini sasa mkijifanya nyie kwamba nyie kichwa ngumu, mnataka mwapige, mnajitoa akili mwapige wananchi, ndo wapo mtakaposababisha vurugu. Mwanangu polisi nyie mtauliwa kama kuku. Watu hawana, watu washavurugwa. Polisi mtauliwa kama kuku. Shauri zenu, yangu ndo hayo. Ila kama naona hivi watu fulani roho zinavyowauma, ila ukweli ndo huo, nchi lazima ikombolewe.